Naam, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa yale ambayo yanajiri ndani ya chumba cha mahakama huko Dar es Salaam katika kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mtazamaji, tukiendelea na sehemu ya mwisho tuliyoachia wakati TunduLissu akiweza kumhoji na kumpatia maswali magumu shahidi ambaye amewekwa katika kizimba kile cha kificho na pia jina lake likaweza kufichwa na akapatiwa jina la P5. Mtazamaji, lakini kabla niingie zaidi ni kujuza yale ambayo yanaendelea ndani ya chumba hicho cha mahakama. Nimegundua ya kwamba wengi wenu mnatazama na kusikiliza taarifa ama habari zetu kabla ya kulike video na kusubscribe. Hivyo basi fanya jambo la busara, like video hii kisha subscribe. Tukiendelea, Mheshimiwa TunduLissu anaendelea na maswali kwa sauti ya utulivu lakini thabiti. Vicheko vinazuka ghafla kwa muda mfupi mahakamani baada ya TunduLissu kumuuliza shahidi iwapo anajiona kuwa mtu anayeweza kujibu moja kwa moja. Shahidi huyo anajibu kuwa maelezo yanayotajwa hayamo katika maelezo yake kwa sababu sivyo alivyohojiwa. TunduLissu anaitikia kwa kichwa na kumwambia kuwa kukubali kitu hakuna kunaokoa muda. Hata hivyo, kisha anamkumbusha shahidi kwamba alitoa ushahidi kwamba alikuwa akijivinjari Facebook, WhatsApp na YouTube katika posta ya zamani Garden wakati akikutana na video ya TunduLissu. Anamwomba shahidi athibitishe ikiwa majukwaa hayo mahususi yametajwa katika taarifa yake ya maandishi ya polisi. Shahidi huyo anajibu kuwa WhatsApp na YouTube hazijaandikwa hapo na hata Facebook haijaonyeshwa wazi, ingawa anadai alisema hivyo. TunduLissu anasikiliza kwa makini na anaenda kwenye toleo lijalo. Anamkumbusha shahidi kwamba alielezea simu yake kama simu mahiri ya Sony Xperia Galaxy. Shahidi anathibitisha kwamba anakumbuka kusema hivyo. TunduLissu kisha anamuuliza kama maelezo hayo yanaonekana popote kwenye taarifa ya polisi. Shahidi anasema kwa ujasiri kwamba inafanya hivyo. TunduLissu mara moja anamshinikiza kubaini mstari halisi. Shahidi huyo anadai iko kwenye mstari wa 5. TunduLissu anamwambia aisome kwa sauti ili mahakama isikie. Kuna kusitisha shahidi anapokagua hati ama karatasi hizo. TunduLissu anatamka kuwa hata akiwa ndani ya kizimba anaweza kusema kirahisi kama kipo. Shahidi huyo anasitasita na kisha anakiri kwamba maelezo hayo hayakuandikwa katika taarifa hiyo. TunduLissu anamuuliza kwa uwazi iwapo popote katika taarifa yake ya kipolisi alitaja kumiliki simu kabisa. Shahidi anajibu kuwa alikuwa na simu. TunduLissu anakatiza maneno yake na kufafanua kuwa anauliza kilichoandikwa na sio anachodai sasa. Shahidi huyo anashtuka, hatimaye anakiri kwamba taarifa hiyo haitaji simu. TunduLissu anaonyesha kuchanganyikiwa kwake na kusema kuwa amekaa gerezani kwa muda wa miezi 10 kutokana na ushahidi wa aina hii. Anaikumbusha mahakama kuwa shahidi huyo alidai kuwa na akaunti ya Facebook. Shahidi anathibitisha kwamba alifanya hivyo. TunduLissu anamtaka awaonyeshe majaji ambapo katika taarifa hiyo inasema alikuwa na akaunti ya Facebook. Shahidi anakaa kimya kwa muda. Katika hatua hiyo, wakili wa serikali ajuaye anainuka na kuomba mshtakiwa aepuke kumtusi shahidi wake. TunduLissu anajibu kuwa hajamtukana mtu, bali aliuliza tu kama shahidi huyo ana akili timamu. Majaji wanaagiza pande zote mbili kuendelea kwa utulivu. TunduLissu anaendelea kuuliza kuhusu madai kuwa shahidi huyo alikuwa na data bundle za kutosha. Shahidi anasisitiza kuwa maneno yapo. TunduLissu anauliza tena iwapo maneno hayo halisi yanaonekana kwenye taarifa ya polisi. Shahidi anajibu kwamba anafikiria na wanafanya. Mmoja wa majaji anaingilia kati na kumwambia shahidi anaichanganya mahakama. Hakimu anamwagiza ajibu kwa uwazi ikiwa maneno yanaonekana katika hati iliyo mbele yake. Chumba cha mahakama kinakuwa kimya kwa muda huku shahidi akijitahidi kujibu. Kisha TunduLissu anahamia kwa madai kuwa shahidi huyo alimfahamu TunduLissu kupitia vyombo vya habari na majukwaa ya mtandaoni na kwamba yeye ni mwanasiasa. Shahidi anathibitisha kwamba alisema hivyo. TunduLissu anamtaka aonyeshe ni wapi maneno hayo yanaonekana kwenye taarifa ama karatasi hiyo ya taarifa ya polisi. Shahidi anajibu kuwa hawapo. Majaji wakiendelea kuchukua maelezo, TunduLissu anaendelea taratibu. Anamkumbusha shahidi huyo kwamba alitoa ushahidi kuwa TunduLissu alikuwa amesimama jukwani kwenye video hiyo aliyoiona Facebook. Shahidi anakubali.
TunduLissu anauliza iwapo maelezo hayo yanaonekana kwenye taarifa iliyoandikwa. Shahidi anajibu kwamba haifanyi hivyo. TunduLissu anaendelea na kumkumbusha shahidi huyo kuwa alimwelezea Lissu kuwa amevaa nguo za rangi ya kaki, fulana nyeusi ndani, miwani na kusimama mbele ya bendera ya taifa. Shahidi huyo anathibitisha kuwa alisema hivyo. TunduLissu anauliza maelezo hayo yameandikwa wapi kwenye taarifa ya polisi. Shahidi huyo anawalaumu polisi akisema hawakuandika na hajui kwa nini. Hata hivyo, TunduLissu anasisitiza zaidi na kurejelea madai ya shahidi huyo kwamba alipanda daladala hadi Ubungo na baadaye kwenda kwenye mkusanyiko wa kahawa sehemu iitwayo Maskani. Shahidi anakubali kwamba alisema hivyo. TunduLissu anauliza iwapo maelezo hayo yanaonekana kwenye taarifa ya polisi. Shahidi ananung'unika na hasikiki kwa urahisi. TunduLissu anamtaka arudie jibu lake kwa ufasaha na usikivu. Shahidi huyo hatimaye anakiri kwamba haoni maneno hayo katika taarifa hiyo ya polisi. Mazingira ya chumba cha mahakama yanazidi kuwa mazito na taharuki, kwani kutokuwepo baada ya kutokuwepo kunakabiliwa. Waangalizi wamebadilisha macho sasa kadiri muundo unavyoonekana. Waamuzi wanaendelea kuandika kwa bidii. Kisha TunduLissu anauliza juu ya madai kwamba kulikuwa na mjadala mkali mahali pa kahawa kuhusiana na video hiyo. Shahidi anathibitisha kwamba kulikuwa na mjadala kama huo. Lissu anamtaka aeleze ni wapi maelezo hayo yanaonekana kwenye taarifa yake ya polisi. Shahidi anatazama chini tena hati. Baada ya kimya kifupi, shahidi anakiri kuwa maelezo hayamo kwenye taarifa. Ukumbi wa mahakama bado haujatulia huku TunduLissu akijiandaa kuendelea, majaji wakimtazama shahidi na mshtakiwa kwa makini. Mtihani mtambuka unaendelea kwa usahihi na kasi inayokuwa kadiri kutoendana zaidi kunavyofichuliwa. Hata hivyo, Mheshimiwa TunduLissu anaendelea na maswali kwa sauti ya utulivu lakini isiyo na kigugumizi kwa shahidi aliyofichwa. Anamuuliza shahidi ikiwa aliporudi nyumbani alimpigia simu jamaa yake ambaye ni afisa wa polisi. Shahidi anajibu, anathibitisha kwamba alifanya hivyo. TunduLissu anamkumbusha kuwa alisema ofisa huyo anafanya kazi Tabata Relini. Shahidi anakubali kwa mara nyingine tena. Kisha TunduLissu anamtaka awaonyeshe majaji mahali ambapo maelezo hayo yanaonekana kwenye taarifa yake ya maandishi ya polisi. Shahidi anaitazama hati hiyo chini na anakiri kwamba haikuandikwa hapo. TunduLissu anaendelea kuuliza kama jamaa huyo wa polisi ana jina. Shahidi huyo anasema ana jina. TunduLissu anauliza kama alitaja jina hilo mahali popote katika taarifa yake kwa polisi. Shahidi huyo anakiri kwamba hakufanya hivyo. Chumba cha mahakama kinazidi kuwa tulivu huku kila upungufu unapozidi kuwa wazi. TunduLissu anauliza iwapo jamaa huyo anayedaiwa kuwa polisi ana cheo chochote. Shahidi huyo anasema hajui kama ana cheo. TunduLissu anabonyeza zaidi na kuuliza kama anajua namba ya jeshi la afisa huyo. Shahidi huyo anasema haelewi hata maana yake. Manung'uniko machache yanavuma katika chumba cha mahakama. Majaji wanaendelea kuandika kwa makini. TunduLissu anarejea madai kuwa shahidi huyo alihisi hofu baada ya kutazama video hiyo ya TunduLissu Facebook. Shahidi anathibitisha kwamba aliogopa. Mara moja TunduLissu anamtaka aeleze hofu hiyo imeandikwa wapi katika taarifa yake ya polisi. Shahidi anakiri kwamba haikuandikwa hapo. Mchoro wa maelezo yanayokosekana unaendelea kujitokeza. Waamuzi wanatazamana kwa ufupi. TunduLissu anasonga mbele hadi tarehe ambayo shahidi huyo aliandika maelezo yake katika kituo kikuu cha polisi. Anauliza kama alipofika huko alimpigia simu mtu ambaye alikuwa amewasiliana naye hapo awali. Shahidi anasema ndiyo. TunduLissu anauliza maendeleo hayo yanaonekana wapi kwenye taarifa hiyo. Shahidi huyo anajibu kwa kutatanisha na kutetemeka akisema iliandikwa lakini kwa sasa haipo. TunduLissu anauliza nini maana ya jibu hilo. Shahidi hatimaye anakubali kwamba maelezo hayaonekani katika taarifa iliyo mbele yake. Kisha TunduLissu anarejelea madai kuwa maneno ya kusababisha fujo ndiyo yaliyotokea baadaye wakati wa uchaguzi. Shahidi anathibitisha alisema hivyo. TunduLissu anauliza iwapo aliwasilisha maelezo yoyote ya nyongeza kujumuisha matukio ya Oktoba 29. Shahidi huyo anasema maelezo yake pekee yalirekodiwa Aprili tarehe 9. TunduLissu anathibitisha kuwa hakuna taarifa za ziada.
Shahidi anakubali kwamba hakuna na kwamba hakuna chochote zaidi kinachoonekana katika rekodi yake ya polisi. TunduLissu anadokeza kuwa huenda maafisa fulani wamemwagiza kuongeza madai mapya mahakamani. Shahidi huyo anasema amechanganyikiwa na hajui. Kisha TunduLissu anauliza kuhusu siku 6 alizodai kuwa alikaa ndani na njaa. Anamwomba shahidi aonyeshe mahali ambapo maelezo hayo yanaonekana katika taarifa yake ya polisi. Shahidi anakiri kwamba haikuandikwa hapo. TunduLissu anauliza iwapo polisi walipuuza kile alichodaiwa kuwaambia. Shahidi anakaa kimya. Kisha TunduLissu anasema kuwa amedhihirisha shahidi huyo haaminiki na sasa anataka kuendelea na maswali zaidi. Baadhi ya watu kwenye jumba la sanaa hukandamiza vicheko. Hata hivyo, TunduLissu anauliza ni akaunti ya nani ya Facebook ilitumika kutazama video hiyo. Shahidi huyo anasema ilikuwa akaunti yake mwenyewe. TunduLissu anamuuliza akaunti hiyo ilikuwa na jina gani? Shahidi huyo anasema hajui jina la akaunti yake mwenyewe. Inashangaza. Vicheko vinavyosikika vikitanda katika chumba cha mahakama kabla majaji kutoa amri. TunduLissu anauliza iwapo majaji wameonyeshwa video inayodaiwa. Shahidi huyo anakiri kwamba hawakufanya hivyo. TunduLissu anauliza iwapo aliwasilisha video hiyo kama ushahidi mahakamani. Shahidi huyo anasema hakufanya hivyo na anaongeza kuwa simu yake ilipotea mwaka jana. Hali ya chumba cha mahakama inakuwa ya wasiwasi tena na ukimya. TunduLissu arudi kwenye simu inayodaiwa kuwa alipigiwa na jamaa huyo wa polisi. Anauliza ikiwa shahidi huyo aliripoti kesi hiyo rasmi katika kituo cha polisi. Shahidi huyo anasema kufanya hivyo. TunduLissu anauliza kama afisa huyo alimshauri kufungua ripoti ya kitabu cha matukio. Shahidi huyo anasema hakuambiwa kufanya hivyo. TunduLissu basi anajikita kwenye neno linalodaiwa kusababisha hofu. Anamtaka shahidi huyo aeleze anachoelewa na neno hilo kuhusu kusababisha kitu kulipuka. Shahidi anafafanua kuwa ni dalili ya kuchochea fujo au vurugu. TunduLissu anauliza ufafanuzi huo ameupata wapi? Shahidi huyo anasema aliisikia mtandaoni na kutoka kwa watu wengine. TunduLissu anajibu kuwa kamusi yake ni mtandao na maoni ya watu. Shahidi anakubali. TunduLissu kisha anasema ana kamusi ya Kiswahili na anasoma fasili zinazohusiana na harufu, harufu mbaya na ya kupendeza. Anamuuliza shahidi tafsiri yake inatoka wapi? Shahidi huyo anarudia kusema kwamba ni kutokana na kile alichokisikia mtandaoni. TunduLissu kisha anauliza iwapo popote katika taarifa yake ya polisi alieleza kuwa neno hilo lilimaanisha kusababisha fujo. Shahidi anatazama chini tena hati. Waamuzi hutazama kwa makini wakisikiliza anapopekua kurasa. Chumba cha mahakama kinasubiri jibu lake kwa ukimya huku uchunguzi ukiendelea kwa kasi. Mheshimiwa Lissu akielekea kuhitimisha mahojiano yake, anamuuliza shahidi kwa mara nyingine tena ikiwa maana aliyohusisha na neno lililozozaniwa inaonekana popote katika taarifa yake ya polisi. Shahidi anaangalia chini hati iliyo mikononi mwake. Baada ya pause ama muda mfupi, anakubali kwamba haionekani hapo katika hati. TunduLissu anamshukuru kwa utulivu na kusema anashukuru kwamba anajibu kwa ufasaha toni katika chumba cha mahakama ambayo imepungua kidogo. TunduLissu kisha anageukia benchi, anawafahamisha majaji kuwa hana maswali zaidi kwa shahidi. Majaji watatu walioketi mbele ya ua wa mashahidi waliorekebishwa wanatazama chini maelezo yao. Kuna ukimya wa muda mfupi, kalamu zikisogea kwenye karatasi, anga ikipimwa na kwa utaratibu. Kila mtu anasubiri mwelekeo unaofuata. Jaji Ndunguru akihutubia upande wa mashtaka anauliza kama wana maswali yoyote ya kuchunguzwa tena. Wakili wa serikali ajuaye asimama kwa muda mfupi, anasema kuwa hawana maswali kwa shahidi. Jibu ni fupi na thabiti. Majaji wanaitikia kwa kichwa na kukiri. Kisha Jaji Ndunguru anamgeukia shahidi, anamfahamisha kuwa mahakama imemalizana naye. Shahidi anaachiliwa rasmi. Mlango mdogo wa enclosure umefungwa. Majaji wanaendelea kuandika kwa muda mchache. Mmoja wa mawakili wa serikali amesimama tena, anaomba kuahirishwa hadi saa 8. Anaeleza kuwa wanakusudia kuendelea na shahidi mwingine saa 8. Ombi linafanywa kwa heshima. Chumba cha mahakama kinasikiliza kwa makini. Mheshimiwa TunduLissu anajibu mara moja. Anasema hana pingamizi la kuahirishwa kwa kesi hadi saa 8.
Hata hivyo, anaomba upande wa mashtaka ueleze ni shahidi gani wanakusudia kumuita baadaye. Anauliza kwamba waonyeshe ikiwa shahidi anayefuata ni mlinzi na ikiwa ni hivyo watambue nambari ya shahidi. Anaeleza kuwa anahitaji muda wa kupitia taarifa husika. Wakili wa serikali mwandamizi Renatus Mkude akiinuka kujibu, anapendekeza kwamba kuahirisha hadi siku inayofuata itakuwa vyema. Anaeleza kuwa shahidi huyo bado hajafika ofisini kwao. Anakariri kuwa hii ndiyo sababu ya kuomba muda zaidi. Toni yake inabaki kuwa rasmi na iliyotungwa. Jaji Ndunguru anawakumbusha upande wa mashtaka kuhusu agizo la awali. Anasema kuwa mahakama ilikuwa imewaagiza kukusanyika tena saa 8 na mashahidi wao tayari. Anasisitiza haja ya kujitayarisha. Majaji wanadumisha tabia thabiti lakini iliyodhibitiwa. Chumba cha mahakama kinakuwa kimya tena kwa muda, benchi ikitoa kwa ufupi kati yao wenyewe. Benchi hutoa kwa ufupi kati yao wenyewe, kisha wanatangaza kwamba suala hilo litaahirishwa hadi saa 8. Uamuzi umetolewa kwa uwazi. Maafisa wa mahakama wanaanza kuandaa hati. Wanachama wa umma wameinuka polepole kutoka viti vyao. Mheshimiwa TunduLissu anakusanya mafaili yake kwa makini. Timu ya mashtaka inashauriana kimya kimya kati yao. Maafisa wa usalama wanashikilia nyadhifa zao karibu na chumba cha mahakama, huku kesi ikisimamishwa hadi saa 8 mchana wa leo. Waamuzi wanainuka na kutoka. Kipindi kimesitishwa rasmi. Nje ya chumba cha mahakama, mazungumzo yanaanza kujengwa. Waangalizi wanajadili mitihani, mtihani mtambuka na tofauti nyingi zilizoangaziwa. Wachambuzi wa sheria wanaona kutokuwepo kwa ushahidi wa kuunga mkono kutoka kwa shahidi, upande wa mashtaka unakabiliwa na uchunguzi unaongezeka. Wachambuzi wa sheria wanaona kutokuwepo kwa ushahidi wa kuunga mkono kutoka kwa shahidi, upande wa mashtaka unakabiliwa na uchunguzi unaoongezeka kuhusu maandalizi. Kikao cha alasiri sasa kinaleta matarajio makubwa, au tuseme kikao cha saa 8. Ndani ya chumba, makarani wa mahakama wamepanga vielelezo na faili za kesi. Sehemu ya mashahidi iliyorekebishwa bado ipo. Timu za kisheria zinajiandaa kwa awamu inayofuata ya saa 8. Maandishi ya waamuzi yanabaki kwenye benchi. Kesi hiyo inaendelea kuibua maslahi makubwa ya umma. Kesi zinaposimama, umakini umehamia kwa shahidi anayetarajiwa. Maswali yanasalia kuhusu iwapo upande wa mashtaka utawasilisha shahidi aliyelindwa au aliye wazi. Jiunge nami tena katika episode ama part ijayo niweze kukujuza yale ambayo yalijiri baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo hadi saa 8.